Baba, kuna binti anaitwa Epo. Yule binti ametokea kushika moyo wangu. Yule binti ndo anayeninyima raha mimi. Lakini kinachoniuma zaidi, yule binti ni mtoto wa maskini. Anakuja kunikatalia mimi mtoto wa tajiri. Inawezekanaje? Eh? Umuhimu wa fedha zako, umuhimu wa utajiri wako uko wapi baba? Mbona sioni umuhimu wa fedha zako sasa? Nitegemea hapa ndo tutumie pesa zako, mimi mwanao niweze kufurahi. Sasa kama baba una pesa, mama ana pesa, na pesa zinifanye mimi kuwa na furaha, zina haja gani? Si bora tuwe maskini?
Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga
Mume wangu, hakuna kitu chochote kinachomsumbua huyo mtoto, ni mapenzi. Lakini wewe usijali kuhusu hilo, mimi nitalimaliza kila kitu. Mambo mengine yataenda sawa.
Na Sada yuko wapi?
Yaani kuhusu huyo Sada, mume wangu nashindwa hata kukueleza nikueleze vipi. Yaani mtoto hasikii, haelewi, haambiliki. Yaani kila unachomwambia haelewi. Kashaanza wanaume. Yaani ninavyoamini sasa hivi kashaanza wanaume. Si unajua mtoto wa kike akishaanza wanaume, habari za wanaume, akianza kurukaruka na wanaume, akuelewi. Ndio yeye sasa. Kaota mapembe, yani mimi simuelewi hata nimfanye nini. Namwangalia tu sasa hivi. Namwangalia tu nifanyaje? Maana kashakuwa mkubwa mwenzangu. Labda wewe uongee, baba yake anaweza akakuelewa.
Lakini wewe ndio mama.
Najua mimi ndo mama. Yaani natambua mimi ndo mama, mimi ndo nilomzaa, mimi ndo niloenda leba, mimi ndo ninayejua uchungu wake na nimeongea naye sana. Nakaa namueleza mwanangu maisha hivi, mambo yanaenda hivi. Hanielewi. Unaweza ukaa uko ndani unashangaa huku nyuma mtu kashaondoka. Ita ita na wewe, ita ita na wewe, hayupo. Nafanya nini sasa? Mimi namwangalia lakini kipo kitakachomkuta.
Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo,
Epo mwanangu,
Hey, mama.
yule Edi anataka kukuoa mwanangu. Kama anataka kukuoa, kwa nini usikubali? Kwa hiyo kuna hela nyingi kule. Wewe unachokatalia nini mwanangu? Umesoma kwa sababu ya kazi hii. Tumemaliza shule kwa sababu ya kazi hii. Bwana unajua wakipata huku na mimi wakipata huku tunaunganisha pamoja mwanangu. Wewe unasemaje?
Unachokisema ni kweli mama, lakini mi najua unatamani sana Edi anioe, lakini mi kuna mtu ambaye nampenda na tuna malengo, tushaongea vitu vingi, tushaidiana vitu vingi, kwa hiyo siwezi kuwa na Edi mama.
Ndio. Basi inabidi tumwambie ukweli, si ndio mwanangu? Tumwambie ukweli, ah.
Sawa
Tumwambie ukweli kama bwana hapa wewe. Hapa hicho kitu hapa unachotaka hakuna. Sawa eh?
sawa mama.
Mwanangu. Maana maisha yenyewe magumu, mimi nakufanyia hivyo mwanangu kwa sababu yako mwenyewe. Unaona mimi kusomesha mwanangu kwa kazi hii. Unaelewa mwanangu?
Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi.
Nani?
Fundi.
Sasa fundi rafiki yangu mbona umechelewa sana. Mpaka sasa hivi usiku wote rafiki yangu.
Ndugu yangu bwana, unajua pale kuna kimeo nakimalizia.
Ndio.
Ndio na hichi cha kutengeneza hichi.
Ah, hiki hakina shida bana. Wewe vipi wewe bana? Poa.
Kuna kimeo nakitengeneza ndio kimenichelewesha bosi wangu.
Ah.
Sasa bwana fundi, nilikuwa najaribu kukitizama hichi kitasa kumbe kwa ndani ukizima.
Eh, boss.
Kwa hiyo wewe dili tuna huko nje au sio?
Ah. Okay.
Ah, poa. Fanya hivyo, mimi niko naendelea na shughuli zangu hapa.
Basi sawa, hamna shida.
Ah.
Ngoja nitengeneze tengeneze hapa.
Poa.
Nione inavyokuwa bwana.
Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi, majanga tu. Kwangu mie, mimi oh, oh, oh. Aya majanga, majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi, majanga tu. Kwangu mie, mimi oh, oh, oh. Aya majanga.
Fundi. Fundi. Fundi.
Oh, Bigi.
Eh?
Oh, si mtu yule. Oh.
Mtu huyo.
Bigi si mtu yule. Bigi umeua.
Tushuke tukamwangalie.
Bigi tulia. Acha mapepe.
Tushuke
Utakoshia ndio wapi sasa?
tuka
Oya. Afu anapumua yule. Bigi.
Tuondokeni, tuondokeni.
Sikia.
Nisikilize mimi. Tushuke tuka
Si mtu aturekodi yule.
Yule anarekodi yule.
Ah, mwanangu Bigi tumeisha. Bigi ondoa gari. Ondoa gari, ondoa gari Bigi. Ondoa gari.
Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi, majanga tu. Kwangu mie, mimi
Mbili haikai. Da.
Tunafanyaje?
Sema ishakuwa dharau hapa. Da.
Vipi?
Vipi familia?
Kama kaa.
Ah, sheria.
Sikia. Mambo bwana mpaka dakika isha kwa usiku mrefu. Sawa? Afu mimi siwezi kutembea na gari kwa kile ambacho kimefanyaje? Kile ambacho kimetokea. Sio, umeelewa?
Kweli.
Yani hapo huwezi jua inakuwaje kwa sababu umeona kuna mtu pale amekuja amepiga piga piga mapicha, unaelewa? Asija akawa anatuma mtandaoni afu mapolisi wakawashazi. Sio, unaelewa? Alafu dakika mwisho ikawa zeshen.
Zaisha.
Hasa hapo kinachofanyika kila mtu atembee kivyake. Unaelewa? Wewe tembea na huyu, sawa? Mimi naondoka na manzi, sawa? Ila mimi na wewe sasa nitakupa maelekezo. Muda huu hataki kupoteza hapa masuala kuuza uza sura, usije kuuza nyago, serikali kubwa. Wewe tembea na mimi natembea, umenielewa? Hizo. Wewe tuondoke.
Yaani mama, mpaka unavyoongea sasa hivi hapo unanichelewesha.
Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa ni pumba, hauelewi yani, au kijui au kitambui ninachokiongea. Sada.
Hapa ndo kwetu kama jinsi ambavyo unapaona.
Pazuri.
Umependa? Really?
Yeah.
Mm. Okay. Niambie. Utataka iweje? Unakaa kwanza upumzike au unataka kuroam around?
Nataka niangalie.
Kweli?
Mm.
Nini nani Makmuga? Okay. Unaona? Hii room tutamalizia kwa sababu kwetu huku. Kwanza tuende kaone majiko. Sawa.
Ah.
Unaona huku? Huku kuna jiko alikuwa nje pale, nafikiri nitakuonyesha asubuhi. Sawa.
Mm.
Mm. Halafu hii room ni kwa ajili ya wageni wetu. Kija ndugu jamaa na marafiki. Tano. See?
Vyumba vikubwa.
Yeah, of course. Lakini pia ngoja ngoja ngoja.
Na huku
Hii ni public toilet.
okay.
Ano.
Yeah, majanga tu na kukicha matatizo, majanga